Yanga yamfukuzisha kazi Mbrazili Robertinho, atimuliwa Simba, afungashiwa virago vyake. Naweza kusema hivyo kutokana na leo klabu ya Simba imetangaza rasmi kuachana na kocha wake raia wa Brazili Robertinho pamoja na kocha wa viungo. Simba ilifungwa goli 5 Novemba 5 watani wao wa jadi Yanga, ambapo mpaka leo naweza kusema ni siku mbili tu tangu Simba apokee kipigo hicho na Robertinho amefungashiwa virago vyake. Kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya Simba, taarifa hiyo imethibitishwa, ambapo nitaisoma kama ilivyoandikwa. Taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imefika makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Robertinho Roberto Oliveira. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo Cornelile Hategekimana. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inamtakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiwa na Selemani Matola. Tayari mchakato wa kumtafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi karibuni. Simba nguvu moja. Imetolewa na Imani J Kajula, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, Novemba 7, 2023. Hiyo ni taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao tayari wamefikia hatua ya mwisho, wamefikia kwenye makubaliano ya mwisho na kuvunja mkataba na kocha wake raia wa Brazili pamoja na kocha wa viungo. Utakumbuka Brazili huyo tangu atue Tanzania amepoteza mchezo mmoja katika ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya michezo ya ndani, huku akiwapatia Simba ngao ya jamii. Mchezo ambao umemfukuzisha kazi Robertinho ni mchezo ambao uliwakutanisha Simba na Yanga, mchezo ambao ulitamatika kwa Simba kupokea kipigo cha magoli 5-1, mchezo uliochezwa Novemba 5.